Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye taarifa ambazo tumekuwa tukifuatilia kwa undani na kwa karibu sana ni kuhusiana na taarifa ambayo inahusiana na swala hili la Shakahola ambapo watu wanaendelea kupatikana wakiwa wamefariki dunia. Na kulingana na taarifa ambayo tumepokea kutoka kwa familia ya yule ambaye ni ama familia ya Paul Mackenzie ambaye ni Pastor Tata ama yule ambaye ni mchungaji katili, tumefahamishwa kwamba kulingana na familia yake wanasema kwamba sio Paul Mackenzie ambaye amehusika kwenye vifo vya maafa ya watu ambao wamepoteza maisha yao. Kulingana na nduguye Paul Mackenzie ambaye anajulikana kama Robert Mackenzie, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba Paul Mackenzie si muuaji, akisema kwamba yeye aliachana na mambo ya kanisa mnamo mwaka 2019 na akisema kwamba Paul Mackenzie yeye hajaweza kuhusika kwenye maafa ya watu ambao wameweza kupoteza maisha yao katika eneo la Shakahola. Aidha, kulingana na Robert Mackenzie anasema kwamba Paul Mackenzie hata watoto wake wamekuwa wakisoma, wala yeye hajawahi kuambia watu kwamba wasikule na waendelee kufunga, kwani watakutana na Yesu moja kwa moja. Kulingana na Robert Mackenzie anasema kwamba Paul Mackenzie ndiye aliweza kumsaidia yeye kuweza kusoma, na akisema kwamba Paul Mackenzie hawezi akahusika moja kwa moja kwenye mauaji ya watu ambao walipoteza maisha yao. Kulingana na Robert Mackenzie ambaye ni nduguye Paul Mackenzie, anasema kwamba yeye ama anaamini kwamba ndugu yake si yeye ambaye ameweza kutekeleza mauaji. Hapa ina maana kwamba kuna maswali ambayo tunafaa tuweze kujiuliza. Je, ni Paul Mackenzie ambaye amehusika kwenye mauaji ama maafa ya hawa waumini ama ni nani? Naam, nipatie maoni yako pale chini. Kumbuka kwamba maafisa wa polisi bado wanaendelea na uchunguzi kuhusiana na kisa hichi, lakini familia imeweza kukana madai kwamba Paul Mackenzie ndiye aliyehusika kwenye maafa ya familia ama maafa ya familia nyingi za hapa nchini Kenya, ambapo familia nyingi zimeweza kupoteza wapendwa wao.